Na leo unaonekana una furaha sana na mic umenyang'anya mwenyewe. Siri ni nini?
Asiri ni mafanikio ya furaha ambayo tunaiendeleza. Sisi kila siku ni watu wa furaha.
Rangi nyeusi mkivaa mnakuwa mna matokeo, unafikiri siri ipo wapi?
Unajua timu pinzani hazifahamu, ila tunachowafahamisha ni kwamba timu pinzani inapokuja uwanjani ikitukuta tumevaa nguo nyeusi, unajua nguo nyeusi watu wanaendea misibani, eh? Si unajua? Ina maana tunakumbuka Tunisia na ndio maana tunashambulia kwa kasi.
Mashabiki wa Simba leo wametoka mapema, unafikiri kwa nini?
Mpira wenyewe ulijieleza mwanzoni kabisa, mpira wenyewe ulijieleza.
Na labda unafikiri Nabi siri kubwa ambayo anaifanya ipo wapi? Unaona mpira unaonekana ni rahisi sana kwake.
Siri kubwa anayoifanya Nabi nilishawahi kukwambia kwamba anatumia akili nyingi tofauti na Mgunda. Kwa hiyo umeona waliokuwa ndani ni wapi na ambao walikuwa nje kwenye benchi ni wapi.
Labda tukizungumza kwa performance hii hapa ya Yanga, labda watu wanasema kuna mechi ngumu huko mbele, unafikiri mna hofu?
Kiukweli sioni mechi ngumu kwa sababu hizo zilizopita watu walisema ni ngumu, lakini sisi kwetu sisi zikawa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo sioni mechi ngumu ambayo iko mbele mwetu.
Na labda kwenye kikosi cha Yanga leo unafikiri ni mchezaji gani ambaye umemtazama na ukasema yes, kiwango chake bora kabisa?
Ukizungumzia mchezaji, wachezaji wote walikuwa sawa, lakini zaidi alikuwa Sure Boy Kabisa.
Performance nzuri kabisa. Mayele wameshindwa kumkaba.
Mayele siku zote akabwi, Mayele si jini. Wewe si unajua kama Mayele ni jini? Kwa hiyo Mayele huwa akabwagi.
Na mashabiki wa Simba labda unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba kwa staili hii inabidi wajipange kwa sababu sisi ndio bado, yani bado kama unaona waliokaa kwenye benchi walivyo na waliokuwa kwenye kikosi cha kwanza walivyo. Kwa hiyo tunaotoa na kuingiza ni hao kwa hao.
Labda
moto ni ule ule.
Matokeo mnapata, mpira mzuri unachezwa, labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Kiukweli kwa bongo hii sijaona boli kubwa kama la Yanga.
Na jezi yenu nyeusi
kabisa.
Na labda una neno lolote la kumalizia?
Ninalomalizia kwetu sisi tunaendelea kubaki na Nabi.
Na labda tuzungumze, wewe kesho timu gani kombe la dunia?
Yaani kiukweli katika kitu ambacho mimi kinanishusha ni issue ya kombe la dunia. Kuhusiana na ndugu zetu wa Morocco walivyotukataa, basi unyonge mkubwa kwetu.
Labda wewe kesho uko upande gani?
Yaani kiukweli kesho sitokuwa na kundi hata moja.
Hauna timu yoyote?
Kabisa, sitokuwa na kundi hata moja.
Yanga imekupa furaha.
Kabisa, inatosha. Yaani furaha leo inaweza kufanya kesho weekend ukalala mpaka jioni.
Bila kuangalia kombe.
Kabisa.
Kwa hiyo kombe la dunia unaweza kuangalia kwa ajili ya matokeo.
Kabisa, kabisa.
Kweli.
Kwa sababu siku za Yanga, Yanga ikicheza kwetu sisi ni weekend na ni furaha. Yaani hata kama huna mtoko wa kutoka ukaenda kuitizama Yanga tu ni furaha ya tosha.
Naitwa Emile, natoka Kidongo Arena. Mechi nilibahatika kuangalia kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili sikuangalia sana hii mechi. Nadhani niliangalia kama dakika 15 za mwanzo, ambalo kuna goli alilofunga na Jezi Morocco. Haya magoli mengine sikushuhudia.
Na kwa Yanga unavyoiona hii hapa mzunguko wa pili umeanza, wanashinda vizuri kabisa. Je, mashabiki wa Simba hamuingii uoga?
Hapana, hatuwezi kuingia uoga. Hatuwezi kuingia uoga kwa sababu ndugu mtangazaji mwenyewe nadhani unajua wakati Yanga walimzidi Simba pointi ngapi? Pointi 7. Sasa hivi zimebaki pointi 4.
Kwamba imani bado ipo.
Imani bado ipo kwa sababu hakuna mtu aliyetegemea kama EF angemfunga Yanga. Wa mwisho amemfunga wa kwanza. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa haya matokeo ambayo yametokea leo, wewe ulitegemea yatakuwa hivi?
Kwa
matokeo ya leo haya unafikiri ulitegemea yatakuwa hivi?
Nilitegemea. Polisi ni timu ndogo. Polisi kumpea na Yanga? Polisi ni timu ndogo.
Na labda kwa tafsiri hii hapa ubingwa bado nyinyi mnafikiri mnaweza?
Ubingwa uko pale pale kwa sababu ligi ndio kwanza raundi ya pili, leo mechi ya kwanza. Si ndio? Ndio kwanza raundi ya pili, leo mechi ya kwanza. Kumbuka bado kuna mechi ngumu zinakuja mbeleni.
Tafsiri yake ni mechi gani hizo mbele ngumu?
Nyingi tu. Nyingi ndugu yangu utaziona. Wakati ukifika utaziona, utasema nilisema. Sawa ndugu yangu.
Naitwa Gabrieli. Sijatoka kinyonge, kawaida. Nipo nomo tu.
Hauonekani hivyo? Hauonekani kama uko nomo.
Hali za kimaisha.
Yanga ndio inakufanya hivyo uwe hivi.
Inawezekana. Inawezekana pia.
Labda leo wewe ulitegemea matokeo yatakuwaje?
Kiukweli kwa mpira wetu wa Kitanzania ukija kuangalia mechi za Simba au Yanga lazima utegemee kuwa mkubwa ataondoka na ushindi.
Lakini ndio unyonge huu ndugu yangu.
Kawaida. Sio chama langu.
Na
lazima nitoke kinyonge.
Ukiangalia kikosi cha Yanga ni bora, maana mzunguko wa pili umeanza na wameanza bora hivi.
Tuwe wazi tu kwa kipindi hichi misimu miwili huu Yanga wako vizuri, wana kikosi bora, wana watu.
Na tafsiri yake kama wewe shabiki wa Yanga ni vipi hapo?
Mimi sio shabiki wa Yanga mzee, samahani.
Wa Simba tafsiri yake ni nini? Kuna kama
Uzuri wamekuja kututoa unyonge. Tulitawala hapa soka kwa misimu kama minne kama unakumbuka. Kwa hiyo wameleta competition sio mbaya.
Labda mzunguko wa pili huu hapa umeanza na tunaona Yanga wameanza ushindi hivi. Kwa nyinyi Simba unafikiri kesho mtafanya nini?
Si burudani kama kawaida, bila biliani litatembea, ni msako alama tatu kama kawaida yetu.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba, uzuri dirisha dogo pia limeshafunguliwa, ngoja tuone tutaingiza vitu gani vipya vya kwenda kusaidia kimataifa zaidi, maana kama kawaida yetu tunavyojua, nyumbani tunaweza tusifanye vizuri, la kimataifa tukawa tuna seti standardi zetu vizuri.
Unataka kusema nyinyi mnafikiria kimataifa zaidi?
No, hapana, njia ya kufika kimataifa lazima ucheze michezo ya ligi. Kwa hiyo sisi kama kawaida tunaendeleza gurudumu kutafuta pointi tatu kanda ya Ziwa ili tuwe na nafasi nzuri. Ikitokea tujachukua ligi nafasi ya pili, bado Tanzania na nafasi nne kwenda kuwakilisha kimataifa, nafasi mbili Champions League na nafasi mbili shirikisho, ili tujiwekee nafasi nzuri kwenda kushiriki kimataifa msimu ujao.
Na Yanga unawaambiaje?
Yanga hawa wakaze, waendelee kujitahidi, waendelee kusanya pointi zao, washinde zao na sisi tushinde zetu, tutakutana mwisho wa msimu.
Kila mmoja ashinde.
Kwa majina naitwa Godfrey Masasi. Mimi mshabiki wa Yanga.
Shabiki wa timu gani? Labda matokeo haya leo yamekufurahisha?
Matokeo mazuri sana, sisi ndo mabingwa.
Labda mlitegemea matokeo haya leo?
Tulitegemea sababu wale walikaza kipindi cha kwanza.
Kwa hiyo leo wamechomoa.
Leo wamechomoa, si kama kawaida. Prison wenyewe walitukazia sana, lakini ikashindikana.
Labda leo goli gani ambalo wewe umelipenda zaidi?
Goli nimelipenda zaidi la Mayele, la Mayele.
Goli la nani? Na Mayele anaonekana ameshindwa kabisa, wameshindwa kumkaba.
Wameshindwa kumkaba.
Labda mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Mashabiki wa Simba wajitahidi, watakuwa waongeze, wafanye usajili.
Labda unatembelea hapa Kidongo Arena na unatazama mpira. Labda unafikiri ukizungumzia Kidongo Arena unaweza kusemaje?
Kidongo Arena kwa kweli hamna Kidongo Arena nyingine zaidi ya hii hapa. Sijui kama kutakuwa kuna nyingine.
Na labda unawaambiaje mashabiki mbalimbali wa
Yaani mashabiki tunawaambia waje hapa kwetu, hapa Kidongo Arena, hapa kupo fulu, yani kila kitu.
Naam, nimetazama mchezo vizuri. Jina langu naitwa Azizi. Naam, mchezo ulikuwa mzuri.
Yeah. Na uzuri wake wa mchezo umeuona wapi? Leo mmeshinda mapema zaidi.
Polisi Tanzania walikuwa vizuri na Yanga walikuwa vizuri sana. Kwa hiyo nashukuru Yanga wamepata ushindi.
Na labda umelitazama goli la Mayele?
Yeah, goli la Mayele lilikuwa zuri sana.
Labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Wajipange. La mwaka huu lazima tuchukue kombe.
Hebu rudia hayo maneno.
Wajipange, lazima mwaka huu tuchukue kombe.
Naitwa Msabaha Juma Lali, mshabiki wa Yanga Afrika.
Umefurahishwa na hichi kilichotokea?
Na nimefurahi sana.
Labda goli gani la nani ambalo limekufurahisha zaidi?
La Morocco. La Jezi Morocco.
Na Mayele umelitazama goli lake?
Nimeitazama nzuri tu wala.
Na labda katika matokeo haya mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba waendelee kupambana tu, matokeo mpira ndio yalivyo. Waendelee kupambana tu, watapata matokeo.
Na labda mashabiki wa Young Africans pia unawaambiaje?
Waendelee kupambana, wachukue tena ubingwa mara mbili mfululizo.
Mkivaa jezi ya nyeusi kunakuwa kuna matokeo. Hii siri yake ni nini?
Tangu kutoka kule Tunisia imekuwa na matokeo.